Yes, ladies and gentlemen, karibu sana kwenye exclusive interview. Niko na mwanangu bwana Boiboy mkali. Boiboy vipi?
Shwari kama kawa.
Safi.
Fresh mwanangu.
Bwana, kwanza umepotea za mwaka mpya kwanza 2026.
Za mwaka mpya nzuri maisha, lakini nipo, nilipotea tu kidogo hapo, unajua nipataga matatizo fulani hivi cha nyuma, kwa hiyo nikaona nikae kwanza chini nijipange, si unajua tena maisha.
Kwenye haya matatizo yana sehemu yake, tutakuja kupiga exclusive moja kwenye podcast na usitoe sehemu yoyote zaidi hapa Bentv. So tuzungumze michezo Boiboy. Sasa hivi tuna dabi tarehe 1 hapo Machi. Yanazungumzwa mengi sana Simba na Yanga tunafahamu, tumetoka kimataifa pia. Kabla sijaenda kugusia hiki ambacho mimi nataka kukizungumza, hebu tugusie kwanza timu zetu za Simba na Yanga hizi giant au timu zetu zote nne kushindwa kwenda hatua zinazofuata.
Kwangu mimi sioni kama ni story pana kwamba kushindwa timu nne kushindwa kufanya vizuri ama kufika katika hatua ya robo finali kwamba labda ni story mbaya kwa taifa. Hapana, lakini I think watu ambao ni Gen Z kwenye soka wanaweza kuzungumzia hivyo. Nikimaanisha Gen Z kwenye soka sizungumzii tu kwamba Generation Zuma, hichi kizazi cha mwaka 2000. Kuna watu ni watu wazima lakini bado kwenye soka la Tanzania ni kama bado ni watoto wadogo, kwa sababu unajua unapofanikiwa lazima pia ukutane na changamoto. Taifa letu la Tanzania sasa hivi tuna uwezo wa kupeleka timu yetu ya taifa ikiwa na wachezaji wa ndani tu na ikafanya vizuri. Taifa Stars imefuzu ikiwa na makocha ndani kina Julio Kihwelo akiwa kocha msaidizi, alikuwepo pia Hemed Suleiman Morocco, alikuwepo pia kina Amri Kiemba, kina Juma Mgunda katika kikosi hicho, na asilimia kubwa wachezaji ambao wanabeba timu ya wachezaji wa ndani iko hivyo. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya hatua kubwa sana kwa taifa letu Tanzania ambao tumelipiga, na hiyo imesababishwa na nini? Imesababishwa kukua kwa ubora wetu wa ligi. Ubora wetu wa ligi ndio umepelekea sisi sasa hivi tunapata chance ya kuweza kupeleka timu nne kwenye michuano ya kimataifa. Na vimaanisha ubora wetu wa ligi ndio umemfanya Simba kuwa bora kwenye hizo robo finali kadhaa ambazo amecheza mpaka finali ya shirikisho. Na hizo pia zimepelekea mpaka Young Africans sasa hivi ana uwezo kuingia hatua ya makundi, na pia ameshawahi kucheza robo finali dhidi ya kikosi cha Mamelodi Sundowns. Huko nyuma pia ameshawahi kucheza pia finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo ukipiga hesabu kwenye miaka kadhaa hapa katikati tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Na timu zimeweza kuingia hatua robo finali timu ngapi? Timu nne. Yaani Singida ameingia robo finali, ameingia pia robo finali ya timu nne sorry, kwenye hatua makundi. Hatua makundi ameingia Simba, ameingia Young Africans pia, ameingia Singida, ameingia Azam FC. Hii ni kwa mara ya kwanza unajua katika msimu. Kwa hiyo kama taifa tumefanikiwa. Ndio maana ikija hoja ya kwamba klabu zetu za Tanzania ama taifa lijafanikiwa kwenye hatua za mechi za kimataifa, mimi nitakataa. Hatujafika robo finali ndio, lakini tumeweza, timu zetu zote nne zimeweza kufanikiwa kuingia katika hatua makundi. Kwa hiyo kama taifa I think kwenye upande wetu tumefanikiwa. Yeah, mimi siwezi kusema kama ni anguko, lakini ndio sehemu pia ya kufanyaje ya kuweza kujipanga kuelekea katika msimu unaofuatia, kwamba timu zimeshacheki madhaifu yake, kuangalia nini cha kufanya, kwa sababu sasa mimi sifikiri kwamba hatua ni kufika tu robo finali. Sasa nataka timu zifike nusu finali, zifike finali huko miaka ijayo pia ziweze kutoa ubingwa. Kwa hiyo mimi sioni kama timu za Tanzania zimefeli ama Young Africans ama Simba, no. Ni mwendelezo. Kwa hiyo hapa nafikiri kuna stage nyingine ambazo wanatakiwa kuweza kuzipiga. Kwa madhaifu yako wapi? Madhaifu ni kuangalia namna gani wenzetu wanafanikiwa kuwa na consistency ya kukaa robo finali mara nyingi, kufika hatua nusu finali mara nyingi, ili kuhakikisha timu zetu zinakuwa kila kukicha. Yeah.
Tumetoka kwenye dirisha dogo hapa mwezi wa 12 mpaka Januari. Dar es Salaam Africa wamefanya marekebisho makubwa sana pamoja na Simba Sports Club. Naweza kusema kwamba na kukiri Dar es Salaam Africa wameongoza kwa kutofanya sajili zilizokuwa bora katika dirisha kubwa na kuleta sajili zingine ambazo kwenye dirisha ndogo ambayo pia. Hii inamaanisha kwamba wakati tunafanya sajili katika nafasi ya kufanya au machaguzi ya wachezaji muhimu katika kipindi muhimu huwa hatuyatumii vizuri. Kuna kasumba ambayo Yanga pia kwa Hersi, wachezaji ambao wanaotakiwa na Simba yeye kwake ndio anawakimbilia, na matokeo yake tunaweza kuona wakina Balla Conte wamefeli, wakina Kouma, wakina Doumbia, wakina Ikua. Hizi zote ni sajili ambazo Simba alikuwa anazikodolea macho, lakini Yanga wakaja wakazipitia na zimefeli ndani ya klabu ya Simba Sports Club. I mean ndani ya Yanga. Tunafeli wapi tukianza kwa Yanga Afrika kwenye sajili?
Kwanza mimi naweza kukataa kina Balla Conte, kina Kouma hawajafeli.
Kwa mfano labda hawa kina Balakonte kina Kouma wangengele Yanga ile ya Nabi wakati anaanza nayo ile kipindi kile, hapo kina Zadi Mauya, si unajua hapo kina Twist ya Kisinda huko mbele, wanakuja kina Fiston Kalala Mayele, hawa wasingecheza kwenye kikosi hapa. Wangecheza na angekuwa wachezaji bora katika kikosi. Issue inakuja ni kwamba level ya klabu ilipofikia, kuna mchezaji anaweza akaja kuingia moja kwa moja kwenye kikosi akapata shida, ama kuonyesha ubora wake inahitaji muda, ama aina ya mpira wake ambao anacheza unatofautiana na klabu ambayo akakutana nayo. Kwa unakuta sasa hapo mchezaji unafanyaje? Anapata shida. Leo tunaona huko kuna wachezaji wasajiliwa Manchester United huko, lakini Yolo wana struggle kwenye kikosi cha kwanza. Kwa sababu gani? Wamekuta malengo ya klabu, ile ubora wa klabu ulipofikia, wao unaonekana wanafanyaje? Wanashindwa kuweza kuendana nao haraka. Alafu pia niwaambie watu kitu kimoja. Usajili wa Afrika ni bahati, hasa kwa klabu kama za Afrika Mashariki. Kwa sababu gani? Sisi sajili zetu kubwa ambazo tunazitegemea huko Afrika Mashariki, tunategemea magharibi mwa Afrika. Tunategemea wachezaji kutoka Cameroon, wachezaji kutoka Mali, kutoka Ghana, kutoka Ivory Coast, Burkina Faso, si ndio? Ambao tunategemea kule wataweza kutupa quality ya tofauti. Na hiyo ni kwa sababu gani? Kwa sababu pia kule kuna faida ya malezi, kuna academy bora ambazo zinalea kule vijana, ambao vijana wakikua ndio wengine wanapata fursa kwenda Ulaya na nchi nyinginezo, na wengine ambao kidogo hawakupata mazingira ama ameenda kule nje wamefeli, wakina Aziz Ki ndio wanakuja huku, sisi tunafanyaje? Tunawasajili. Lakini sasa fuata katika zile ligi bora tano barani Afrika, unawakuta hayo mataifa Kameruni ya uwakuti. Umeelewa? So kama uwakuti, maana yake ni kwamba level ya wale wachezaji kiushindani iko chini kuzidi sisi, sisi tuko juu zaidi. Ndio maana yule mchezaji akija akitoka kule akija huku anakutana na ligi ambayo iko tough, tofauti na ligi ya kwao. Piga hesabu mtu kama mchezaji, kuna ule Ikwa alikuja. Sasa alikuwa MVP kule Kama alivyokuwa kina Pacome na wachezaji wengineo, lakini amekuja huko mfaje?
Kabisa.
Amesanda na amepata chance ya kucheza. Ni kwa sababu gani? Amekutana kwamba ndani ya kikosi cha Young Africans kuna wachezaji ambao wenye level yake hawapati nafasi ya kucheza. Wakina Edmund hapati nafasi ya kucheza. Na yeye pia hawezi kuwa mchezaji ambaye atapewa muda kwa sababu klabu ina malengo makubwa. Kwa hiyo inahitaji kupata quality ya mchezaji ambaye yuko juu zaidi. Sasa wachezaji kama hao Yanga na Simba wanaweza kuwapata wapi? Wanaweza kuwapata Afrika Kusini chini huko, si ndio?
Chini
Wanaweza kuwapata labda Misri, kuwapata labda Algeria.
ambapo bei zao
Huwezi kugusa, lakini tu unaweza ukatamani kumsajili mchezaji wa kule, lakini anaangalia ligi yenu jinsi ilivyo. Anakuja kuangalia ligi yetu ina viwanja kama vya Sokoine, kuna viwanja kama
ambapo viwanja vizuri tu havizidi vitano.
Sheikh Amri Abeid Kaluta kule Arusha. Mkwakwani inaboreshwa leo, kesho kutwa inafanyaje? Kwa hiyo akiangalia unaona kabisa mimi sina mazingira ya kuweza kucheza vizuri ambapo itanifanikisha kwamba timu ya taifa ya Tunisia niitwe, timu ya taifa ya Algeria niitwe, ama nipate chance ya kwenda wapi? Ya kwenda Ulaya. Inakuwa ni ngumu. Kwa ndio maana kutawala wachezaji wa kaskazini, kusini ambao sisi tunaweza tukawavuna ambao ni timu bora ama wachezaji bora, hatuwezi kuwapata kwenye nafasi hiyo. Kwa hiyo unaweza ukalaumu Yanga, unaweza ukalaumu Simba kwenye swala la usajili, lakini tazama ni mazingira gani ambao wanakutana nayo kuweza kuwapata wachezaji ambao wako vizuri.
Sawa, umezungumza vizuri sana. Kuna huu usajili ambao umeimbwa sana sana ambao hata Simba Sports Club pia walihusishwa, usajili wa Okello. Tukaona Okello akaingia, tukaona kina Depu pia akaingia. Usajili wa Depu Yanga naona kama amekula dodo, lakini kwa Okello tunaona sasa ni kama vile watu wanaanza kuubeza taratibu. Tumzungumzie kwanza Okello, usajili wake kwenye kikosi cha Dar es Salaam Africa. Boiboi, ulikuwa ni usajili muhimu ambao unahitajika kwenye nafasi ambayo Yanga walimtoa Ecua.
Yani ukija kwenye maboresho ambayo waliyafanya kwenye ile nafasi walikuwa sawa Yanga. Na Ecua na Okello ni wachezaji wawili tofauti sana. Na Ecua ni mchezaji ambaye anacheza upande wa kushoto, upande wa kulia, lakini anatumia mguu wa kushoto. Kwa hiyo kiufundi inakuwa ni southpaw, ili afanye ni orthodox, afanye vizuri lazima kwanza ana uwezo wa kujamiana na wenzake. Na kumaanisha kujamiana ni kuhusiana anapokuwa na mpira. Lakini sasa ukiwa ukimwangalia alikuwa ni mchezaji direct ambaye alikuwa anataka kufunga bao, sio kupossess na wenzake kwenye build up, kwenye nafasi, kwenye nusu ya kwao kwenda kwenye nusu ya pili mpaka anakwenda kwenye Nusu ya nani, sehemu ya tatu ya wapinzani hakuwa na huo ubora. Kwa hiyo ukiona Mangani mchezaji ambaye tayari alishaonyesha kwamba ubora wa Yanga na nafasi ambayo anatumika na wachezaji ambao walipita pale ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo usajili wa mchezaji kama Allan Okello ni usajili bora kwa sababu unajua sisi wa Tanzania tuna kasumba moja. Unajua hapa Tanzania bahati mbaya television ambayo inaonyesha haki za matangazo haitoi takwimu nje ya kufunga na kutoa pasi ya mwisho. Kwa hizo ndio takwimu ambazo Watanzania wanazozipima tu kwenye mpira wao, kwamba mchezaji ameassist ama amepachika bao, ndio hapo wanapohesabu.
Kwa mchezaji
Lakini hawaangalii huyu mchezaji kwenye mechi kapiga pasi ngapi, pasi ngapi zimekamilika, mipira mingapi ya kichwa ambayo amewini, katika hizo pasi zake hizo alizofanikiwa kupiga, pasi ngapi ambazo zimefika, pasi ngapi ambazo zimepotea, distance ya kukimbia uwanjani. Watu hawaipimi. Ndio hivyo vitu ambavyo Max havimbebi. Anaonekana kama mchezaji wa kawaida.
kwa kawaida.
Kwa sababu gani? Max kutoka kupima ubora wake, Max hawezi kupima ubora wake katika kufunga wala kutengeneza nafasi. Max kuna vitu vingine vya kiufundi ndio vinamfanya Max mpaka leo Mudathir yeye akae benchi, yeye anapata nafasi ya kucheza. Ameongezeka Damalo kwenye kikosi, yuko Duke Abuya, lakini kwa nini yeye bado anacheza mpaka ameondoka Mudathir kwenye kikosi? Ndio hivyo vitu. Kwa hiyo kama Azam akifikia kwenye ubora huo, wachezaji kama hao tutaanza kuwaona kwamba kumbe huyu mchezaji muhimu kwenye kikosi, kumbe huyu mchezaji muhimu kwenye kikosi. Hizo takwimu zikishaanza kutolewa. So mtu kama Allan Okello ukiangalia sawa, ni mtu ambaye anacheza katika nafasi ya pembeni upande wa kulia. Tumezoea kina Tuisila Kisinda direct wanaenda kufunga na kutengeneza nafasi, si ndio? Kina Simon Msuva hivyo. Yanga imepitia huko kina Mrisho Alfani Ngassa. Lakini yeye ni mchezaji wa aina gani? Kwanza anatumia mguu wa kushoto na anacheza upande wa kulia. Umeelewa? Tukija hapo automatic kwamba huyu ni mchezaji ambaye mwenye faida ya kuingia ndani na kufunga kwa kukevu ama kutengeneza nafasi. Lakini kwa Young Africans sio mchezaji pekee ambaye anaweza kufanya hivyo vitu, wanaweza kufanya watu wengi. Je, yeye faida yake nyingine ipi ambayo anaweza kuifanya akiwa ndani ya kikosi? Ndio unavyomuona timu inavyopossess, kwa sababu Yanga inacheza na wachezaji wawili ambao ni wakabaji, Damalo na Duke Abuya. Kwa automatically hawa wachezaji wanaocheza mbele ndio wanaisaidia kuwa namba 8 vivuli. Ndio maana mara nyingi unaona Allan Okello timu inavomiliki mpira unamwona yupo kwenye sehemu nyingi, anaingia katikati, anatengeneza mjamiano na wenzake. Ingawa sasa ni muda mwingi tunamuona hatumuoni sana kwenye box la wapinzani, hatumuoni kushambulia moja kwa moja. Kitu ambacho pia kinawafanya watu wengi wasiamini kama ni mchezaji mzuri. Lakini kama una jicho la tatu, Allan Okello ni bonge la mchezaji. Yaani Allan Okello ni bonge la mchezaji. Allan Okello ananikumbusha kipindi cha nyuma ambacho Shiza Ramadhani Kichuya yuko Mtibwa, hakuwa na mabao mengi wala assist nyingi, lakini kwa nini alienda Simba? Kwa sababu jicho la Simba liko linamwangalia kwenye nafasi ya kusaidia kiungo cha katikati cha ubunifu. Ndio hicho kitu ambacho Shiza Ramadhani Kichuya kifaje kilikuwa kinambeba. Kuna mtu anaitwa Ramadhani Singano Messi, wakati yuko Azam, yuko Simba, hakuwa na mabao mengi, hakuwa na namba nyingi ya mabao lakini unamuona kuna vitu kwa hivyo ni vitu ambavyo mpaka uwe na jicho la tatu kwenye mpira ndio unavyo. Lakini watu wanavyomwangalia anacheza kule upande ule wa kulia na akiingia ndani orthodox, mtu anataka muone vitu anafanya Lamine Yamal, ndio anataka kuona hivyo mtu vitu anavyofanya Messi, lakini hapana, wachezaji wana utofauti. Lakini pia yeye kwa nini anaanza kila siku na kuna wachezaji wengine wazuri? Ni kwa sababu ana msaada kwenye takwimu ambazo mwalimu anazitazama, ambazo mpaka leo bado hata wanaokusanya takwimu kitanzania havionyeshi. Ni vitu ambavyo lazima viwe kiufundi. Kuna mitambo, kuna aina ya kamera ambazo zinafungwa ndio zinaweza zikatoa namba ya mchezaji anachokifanya zaidi kwenye kile ambacho kinachoonekana kwenye macho ya kawaida.
Vipi kuhusu Depu?
Yeah, Depu ni striker mzuri. Unajua Young Africans muda mwingi sana wame fight kumpata striker wa katikati ambaye anakaa mbele ya mabeki. Toka muondoka Fiston Kalala Mayele, mkaja akina Hafiz Konkoni, anakaa mbele ya mabeki lakini hana makali. Kuna mtu anaitwa Boyeli sijui anakaa mbele ya mabeki lakini hana makali. Unajua Prince Dube kitu ambacho pia kilimfanyaga ashindwane na kocha yule wa zamani Azam aitwa Dabo ni kwamba Dube ni aina ya mastriker ambao ni lana, yani anataka acheze kushoto, acha yani umwachie uhuru wa kuzunguka kuja kuchukua mipira kwa mabeki, kwa viungo, kuwashambulia mabeki katika kipindi ambacho hawajajipanga. Unajua beki kama striker unakaa naye unakuwa unajipanga kwamba huu mpira unakuja juu, Kwa hiyo nijiandae kumzuia akiwa juu. Pia anakuja chini, nijiandae kumzuia akiwa. Kwa hiyo sasa yeye sio striker wa tabia hizo, ni mtu wa kina Rooney wale wanataka kuhangaika huku na huku na huku. Kwa ndani ya Young Africans sasa timu inatengeneza nafasi kwenye mapana ya uwanja, inatengeneza nafasi kutoka mafuba. Kwa hiyo inamhitaji mshambuliaji wa mwisho ambaye anasimama pale muda wote. Hata kama afungi bao, yeye kitendo cha kwamba namba 4 au namba 5 amemkaba, kuna mianya na inatengenezwa, kina Max anakuja, kina Pacome anakuja, wanapata hizo chance, wanafanyaje? Wanascore. Kwa muda mrefu wanamkosa. Kwa hiyo ujio wa Depu, sababu Pedro I think ndo amelipitisha jina lake na ndo ametoa hiyo chance kwamba kuna mchezaji yuko eneo fulani mwenye tabia hizi hizi na hizi na hizi ana uwezo. Kwa hiyo Depu ni mshambuliaji mzuri, kimo chake tazama alivyo, lakini anaruka dhidi ya kina Abdi Banda, wakina Agustino Nsata, dhidi ya Dodoma Jiji anafunga mabao. Lakini pia uwezo wake wa kutunza mpira, kutengeneza nafasi upo juu, lakini pia kufunga katika mpira wa kutenga. Unajua penalty mtu mwingine anazichukulia hizi, lakini kuna washambuliaji wanakosa penalty. Wanapata penalty wanakosa. Hajakosa Kibu penalty.
Ashakosa.
Amekosa katika mechi ambazo ni muhimu.
Muhimu kabisa.
Kwa hiyo kama mchezaji kama vile Nana Mungu anafunga penalty, anapata penalty nyingine anafunga, manake yupo katika kiwango kikubwa. Kwa hiyo nafikiri ni mchezaji mzuri, ila tu muda kwamba Depu mafanikio yake ama ushindani wake hatuwezi kuona msimu huu. Tuone msimu ujao, kwa sababu ameingia katikati ya msimu na amepata nafasi ya kucheza kutokana na kiwango chake na mwalimu ambaye yuko naye anamfahamu, kwa anajua namna gani ya kumtengeneza ili aweze kuunga na wenzake haraka. Na ameshaonyesha kwenye ligi amefunga na kwenye Champions League amefunga dhidi ya JS Kabylie. Kwa hiyo ni mchezaji daraja juu. Kwangu mimi naona mchezaji daraja sio issue kwa Young Africans kusema eti huyu mchezaji abebeshwe mzigo mkubwa kwa sasa hivi. Mimi nitaanza kumzungumzia Depu kwenye madhaifu yake kipindi ambacho naona msimu ameanza nao, ameshazoea ligi, twende tumuone sasa ameshavaa malengo ya Young Africans. Kwamba sasa nikiwa namuona kwamba ana struggle afunge kwenye Champions League ama yuko hivi ama anategemea tu magoli aina fulani, ndio nitakuja kumzungumzia kiufundi. Lakini kwenye hicho anachokifanya mimi ni kama naambia karibu mgeni, karibu jisikie huko nyumbani, tumueleze kila kitu kwamba ndio ligi yetu iko hivi hivi na hivi na hivi, ili akishazoea sasa tuanze kumuona. Lakini tayari ameshazoea, lakini msimu ujao mimi ndio nitaanza kumpima katika ubora wa kiwango kikubwa.
Sawa, tubaki hapo hapo kwa Dar es Salaam Young Africa. Moja ya interview ambayo ilifanywa na Haji Sunday Manara ambaye pia ana press na waandishi wa habari, amezungumza mengi sana. Moja ya kauli aliulizwa swali kwamba vipi kuhusiana na dabi kuchezwa Amani, na tushazoea dabi waga nachezwa kwa Mkapa hapo Kariakoo dabi, ndio maana halisi ya Kariakoo dabi kwamba timu za Kariakoo zinakutana zenye ushawishi mkubwa wa mashabiki ndani mpaka nje ya uwanja, na huwa inakusanya watu wengi sana kutoka sehemu mbalimbali Tanzania na nje ya Tanzania. So kuchezwa Amani, Haji Manara alisema kwamba kwake yeye haoni kama ni kitu kinachofaa kwa Yanga kufanya hivyo, kwa hiyo hajapendezwa nacho, tuseme kama hivyo. Lakini msemaji wa klabu ya Yanga Ally Kamwe ni kama vile alijibu swali kwa unajua ile swali alijibu wazi kama anatupa fimbo pia, I mean fumbo, kwamba siwezi kujibu na watu, siwezi kujibu watu wengine, maana mtu ambaye anatakiwa kumjibu ni nani? Haji Manara. Kwa hiyo alipangua kwa minyaji kwamba sasa hivi hawezi kujibu kelele za watu au za machawa, namaanisha hivyo. So imeletwa sitofahamu nyingi sana kwamba Haji sasa hivi alikuwa Yanga ni kama vile haelewani na Ally Kamwe. So kwako una mtazamo gani kwanza tukimzungumzia kauli ya Haji, lakini pia tukirelate na kwa msemaji wa hivi sasa alikuwepo katika nafasi yake na dabi yenyewe husika, tuna aje sasa kuchezwa kule Zanzibar?
Unataka tuanze kuizungumzia kwanza swala la Ally Kamwe na Manara, alafu tuje tena kuizungumzia mechi. Cha kwanza sasa, Manara na Ally Kamwe ni vitu viwili tofauti kabisa. Manara ni mtu ambaye alitengeneza heshima kwa maafisa habari. Najua huko nyuma maafisa habari wanachukuliwa poa tu, akina Tobias Kifalo, Ligela Mbwike, alikuwepo pia Masabwile, walikuwa wanachukuliwa poa, lakini yeye alikuja kuonyesha kwamba sisi maafisa habari tuna uwezo wa kuunganisha timu na mashabiki. Hicho ni kitu ambacho watu wengi hawakizungumzia. Ujue wakina Masabwile walikuwa wanatoa taarifa za klabu. Tobias Kifalo na waheshimu mpaka kesho wamekaa kwenye ile standard yao. Haji Manara akaja kuiunganisha klabu na mashabiki. Yaani mshabiki unahisi klabu ni ya kwako, yani wewe ni ya kwako. Umeelewa? Zile kampeni zake za kupeleka watu viwanjani na nini hazikuwepo. Senzo Mbatha alikuja hapa na alimheshimu sana mshikaji na alifanya naye kazi. Sijui kama Manara ashawahi kuizungumzia kuhusu hiyo issue. Kuna mambo mengi sana yatokea Ndani mule ni kama alikuwa anataka kutolewa, lakini yeye ndo alipambania jamaa aendelee kubaki. Kwa hiyo Manara ana heshima yake kwa sababu yeye ndo mtu ambaye aliweza kutengeneza hicho kitu. Hicho kitu hakijawahi kutengenezwa na mtu yote. Yaani mshabiki kuwa na nguvu ya kuzungumzia timu yake. Zamani mitaani sisi ambao tumekuwa kipindi hicho, unajua watu wengi sasa hivi wanachambua mpira, sisi tulikuwa tunachambua mpira vijiweni, sio kwenye maredio. Zamani redio ilikuwa inafanya kipindi bila mchambuzi. Yaani redio inatoa taarifa, inapiga insert, shughuli imeisha. Umeelewa? Mitaani humu kulikuwa kuna watu ambao wanaweza kuzungumzia mpira mitaani. Yaani mtu anakaa maskani anazungumzia mpira. Tulikuwepo hivyo kitambo. Sisi tunazaliwa, tunakuwa miaka 2000 hizo 90 na ngapi, tuna uwezo, tupo wadogo lakini tuna uwezo huko Keko, watu wanajua Temeke huko. Kuna dogo fulani yupo Keko pale akizungumza hichi kitu hichi na hichi kinafanyaje? Kina make sense. Tulikuwa tunazungumzia Manchester, Chelsea, Barcelona, Real Madrid, huko Juventus, Bayern Munich, ndio story tulikuwa tunapiga zamani, watu tunabishana hivyo. Yaani mimi nakuta mimi nilikuwa naongea naweza kuongea Aston Villa, Nottingham Forest enzi hizo. Lakini sasa hivi Manara ndo akaja kubadilisha ile tempo ya Manara kwenye mpira, ndio imekuja kuleta vijiwe vya mitaani sasa hivi vinazungumzia mpira wa Tanzania mwanzo mwisho. Sasa watu hawezi kuelewa, sisi ambao tulikuwa katika hayo mazingira ndio tulikuwa tunaona. Kwa hiyo heshima ya Manara tunajua. Yaani kwamba sasa sisi tukikaa maskani tunaulizwa, hivi umesikia Manara hicho kizungumza? Umesikia Manara hicho kizungumza? Ndio sisi tunaanza kuzungumzia. Sasa unaanza kusema hapa inabidi niende deep, kwa sababu zamani pia ligi yetu ilikuwa haionyeshwi. Kwa hiyo kama ligi haionyeshwi inabidi uende zako Taifa ukaangalie Mwadui wako vipi. Kwa sababu namsikia Manara kashatema cheche kuhusu Mwadui na Simba yake. Kashatema cheche kuhusu Tanzania Prison na Simba yake. Kwa hiyo ukija maskani ili unywe kahawa bure, upige chakula cha mchana bure, lazima una fact za Simba na Yanga. Unazitoa wapi? Inabidi uende zako Taifa ukaangalie mechi.
Ndio.
Kwa hiyo ukiangalia mechi sasa ndo unakuja kuongelea. Kwa hiyo yeye ndo alikuja kutengeneza kwa sababu gani? Mtaani sasa ligi ikawa inazungumziwa. Zamani story zote tulikuwa tunazungumzia story za Ulaya, tunachambua mechi za Ulaya. Na Azam alivyokuja akaanza kuonyesha sasa ndio ile chemistry ikaanza kuonekana. Kile anachokizungumza Manara kinaonekana kwenye na wachambuzi sasa wala mitaani, sisi tulipotokea kusoma redioni huko chini tukawa tuna chance sasa kuangalia vizuri football. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho Manara mimi milele nitamheshimu. Aliweza kuongea kuzifanya Manchester ziwe na nguvu Tanzania, Arsenal ziwe na nguvu Tanzania, zizungumziwe.
Na kweli inawezekana.
Sasa hicho ni kitu ambacho wakina Ally Kamwe, watu wengine wakiheshimu kwa Manara. Yaani Manara akizungumzia kitu unaona huyu ni blaza amezungumza maoni yake. Kwa mimi namheshimu Manara mpaka kifo changu, kwa sababu mabadiliko hayo sisi tumepitia tukiwepo huko kwenye maisha hayo. Wengine wametoka tu DSJ kusoma wakaona mpira ndio una trend sasa hivi, ngoja niwe mchambuzi au niwe afisa habari ama niwe ni force niwe mwandishi, kwa sababu tayari ana taaluma. Lakini huko nyuma hakukuwa na hiyo chance. Sisi tulikuwa tunazungumzia mpira huko. Kwa sasa mtu asielewa hicho kitu, katoka tu chuo, katoka wapi, mlimani hapo na nini, ana degree yake ya mass communication, hawezi kumheshimu Manara kabisa. Kwa sababu gani? Yeye hajapitia katika hayo mapito ambayo sisi tumepitia.
Umepitia.
Yeah.
So kwenye hili unawekaje?
Watu wamheshimu Haji Sunday Manara kwenye maoni yake, kwa sababu ni mjenzi wa soka letu wa Tanzania. Yeah.
So unaona kabisa anatakiwa kupewa heshima ile ambayo anastahili na hawa waliokuwepo hivi sasa.
Yaani kwa hivi Haji Manara angekuwa yuko Afrika Kusini leo Tanzania tungekuwa tunasema tunatakiwa tumwige Haji Sunday Manara. Haji Sunday Manara angekuwa yuko Uganda au Rwanda leo watu tungesemaje? Watanzania waandishi wa habari, kwa sababu jamaa alianza kwenye uandishi kitambo. Waandishi wa habari, wasemaji wanatakiwa waige kwa Haji Sunday. Yaani vingeandikwa hadi vitabu. Lakini kwa sababu sisi Tanzania hatunaga kuheshimu kitu ambacho kimefanywa na mtu, hatuheshimu wakati, ndio maana jamaa anafanyaje? Anadharaulika, anaongelewa kwa kejeli, lakini jamaa amechonga barabara, hataki kufananishwa na mtu yeyote. Yaani level Haji Sunday Manara, zungumzia kina Masabuli, kina Tobias Kifaru, mbona wanaheshimika? Wamheshimu kama vile. Sasa kuna sehemu pia Tanzania aliutoa akaupeleka hivyo, na ndio maana leo kila Mtanzania anaweza kuizungumzia Simba. Mchezaji fulani mbovu, zamani haikuwepo hiyo. Blaza, tulikuwa tunasikilizwa sisi tu maskani. Kuna mchezaji wa Simba kasajiliwa hivi kipindi hicho, mimi niko na kisimu changu Kinokia hicho. Kilikuwa kina kama MB moja ya uwezo. Kwa hiyo kama unataka kumgugo mtu tena taarifa zake ziwepo, unatumia muda mrefu. Kinokia fulani kilikuwepo, tunatumia Opera Mini kuweza kuingia Google. Kipindi hicho kwa huna uwezo wa kuisave Google kwenye simu. Kwa hiyo unapitia Opera Mini, una search jina la mchezaji, unalikuta alipo chikokote mle, hayupo.
Taarifa zake hazipo. Kwa unatakiwa ufanye nini hapo? Una mshikaji wako Kenya au unabidi utoke zako uende Taifa kumwangalia Chikokoti anavyocheza na Ngasa, ili baadaye ukikaa maskani uwasimulie kwa bwana, ai jamaa ubeki kutoka Kenya mrefu kinoma, hataki kucheza basket, ndio unakaa unatoa. Lakini sasa Manara ndo akaja kutengeneza hiyo connection ya mshabiki atoke aende uwanjani, timu ionekane kama ya kwake, aweze kutoa maoni na kila kitu. Ndio hicho kile. Lakini zamani tulikuwa tunasikizwa sisi tu wapigisha story maskani, ndio ilikuwa hivyo. Kwa jamaa ana credit kubwa kwenye soka la Tanzania. Ingekuwa nchi nyingine jamaa angepewa hadi tuzo ya heshima kwenye soka la Tanzania.
Tuzungumzie dabi kuhamishwa kutoka Dar kuelekea Zanzibar, pamoja na performance ya timu moja moja. Hivi sasa inaonekana kama Yanga anaogopa sana Simba.
Sababu ya dabi kwenda kule, cha kwanza tujue pale kuna issue ya kiimani inafanyika kwenye zile tarehe ambazo zinazofanana. Mashindano ya Qur'an yanafanyika pale, ingawa sio tarehe ile, lakini ili taratibu zote ziweze kufanyika pale uwanja uanze kutumika katika ule mchezo, kuna delay kubwa inaweza ikawepo. Kwa mechi ile imefanyaje? Imepelekwa visiwani Zanzibar. Sasa mimi siji kwenye masuala ya kiimani, na kuja kama mdau wa soka. Vitu gani ambavyo vinavyokosekana? Uwanja wa Amaan Complex mimi naujua vizuri. Tumekaa kule Zanzibar, tumeonyesha ligi daraja ya kwanza. Kipindi hicho timu zinapanda kanda ya Unguja. Kwa hiyo nimekaa muda mrefu pale. Na nafahamu nature ya mashabiki wa Zanzibar. Wanazipenda sana Simba na Yanga. Kinoma sana, wanazipenda sana. Mechi ya dabi kwa upande wa Tanzania bara iko vipi? Mechi ya Tanzania ikichezwa Tanzania bara, kuna Wazanzibari wengi sana ambao wanavuka wanakuja bara na wanapata tiketi. Wanaingia. Kuna watu kutoka Geita, kuna watu kutoka Mwanza, kuna watu kutoka Mbeya, kuna watu kutoka Morogoro, kuna watu kutoka Kigoma. Wote wanakuja kugombania siti za watu 60,000. Na hizo siti za watu 60,000 tunamaanisha kuna VIP unazitoa namba zishapungua hapo. Wale wageni rasmi unawatoa, namba zishafanyaje, zishapungua.
Atoa.
Kwa maana yake ni kwamba hapa tu Benjamin Mkapa mechi kama hii yenye pressure haitoshi kwa mashabiki, kwamba akikusanyika, unajua kuna kipindi mechi inapoteza mvuto wa dabi, yani inaonekana kabisa hii ni mechi fulani. Sasa hivi Simba na Yanga wamepishana alama 3. Simba akishinda automatically anakuwa iko sawa na Young Africans, umeelewa? Kwa maana yake kila mshabiki na mashabiki wa Simba mpaka sasa hivi wanachokisubiria ni kila siku tunamfunga Yanga lini. Kwa wanavyoiona timu yao, mpira huu ambao umepigwa hizi siku za karibuni, kuanzia kwenye hatua ya makundi, kwenye mechi za mwisho ya kombe la klabu bingwa, kwenye mechi za ligi, mechi na Dodoma, mechi ambayo imepita hapa wamecheza dhidi ya Tanzania Prison, tayari kuna hamasa kubwa mashabiki ambao wako nao kutokana na timu yao jinsi inavyocheza. Wana imani Yanga wanaenda kufanyaje? Kumfunga. Kwa hiyo je, hiyo tempo ya mashabiki ya kwenda uwanjani kwa bara inakuwaje?
Kubwa.
Kubwa. Watu kutoka Zanzibar wengi, si ndio? Pale wanatoshaje pale complex pale Amani? Kwa maana yake ni kwamba tukirudi kwenye mazingira ya kawaida, silaumu bodi ya ligi, silaumu Young Africans, lakini kuna watu wengi ambao wananyimwa fursa ya kuweza kuiangalia kwenda kwenye ile sherehe ya dabi ya Kariakoo. Ukiachana na ile mechi, ile ni sherehe, ni sikukuu.
Watu wanafunga safari.
Yaani achana na dakika 90 zile, kuna sikukuu ambayo iko pale.
Okay.
Wafanyabiashara wengi Dar es Salaam, unaonaga kuanzia wilaya Temeke, kuanzia mataa cha ng'ombe yale ya Keko pale Keko mwanzo kutokea Ilala kuja mpaka unafika kule, kuanzia kwa Azizi Ali kuelekea Mbagala pale Kigamboni Kurasini kule kunapovuka kwenye daraja kule kunavyobadilika.
Oya. Sherehe. Na
Watu wenyewe wa digital wanaoposti, wanaopiga picha, mtu yuko Taifa posti na kupostiwa Kurasini, network haishiki pale. Sasa hiyo fursa yote inakosekana kwa Tanzania. Sasa sijajua kwamba imeshindikana kusogezwa mbele, maana mechi inasogezwaga mbele. Maana hatuwezi kusema ile tukio la kiimani pale liondolewe. No, imeshindikana kusogeza mbele ile mechi. Kwamba wana, kwa sababu Young Africans wakiamua, kwa sababu sio wanataka kutumia Benjamin Mkapa, bodi ya ligi haiwezi kusita kuisogeza mbele ile mechi.
okay.
Kwa maana yake mimi naamini kwamba sawa kule kwetu ambapo kule mechi ambapo tunaenda kucheza ni nyumbani pia Visiwani, lakini kuna fursa kubwa ya kibiashara, mashabiki wengi wanakosa chance ya kwenda kuitazama mechi kwa sababu na nini? Ufinyu wa uwanja kwenye kuchukua watu ni wachache katika ule uwanja, tofauti na Benjamin Mkapa.
Sasa tumalize na Simba Sports Club. Simba Sports Club wamefanya sajili zao, lakini katikati hapa kulikuwa na sitofahamu kuhusiana na Mangungu. Mangungu jamaa Mangungu, timu ikifanya vibaya Mangungu anamshikilia sana koo bwana. So tuzungumzie Simba Sports Club, tumzungumzie Mangungu na Simba yake, sajili zake.
Nafikiri Hakuna usajili bora wa dirisha dogo ambao umeweza kufanyika kwenye ligi yetu ya Tanzania kama ambao ameshawahi kufanya Simba. Yaani tokea kipindi hicho usajili wa dirisha dogo, Simba wamemuingiza Ture dirisha dogo, wameingiza Anicent Oula dirisha dogo, Lassane Gueye pia ameingiza, Luemba naye pia ameingia kwenye kikosi, na golikipa Kasari ameingia kwenye kikosi. Takriban wachezaji wangapi hao? Watano nimewazungumzia ambao wanacheza hapo active ndani ya klabu ya Simba. Achana na David, mdogo wetu Baraka Michael Mongosi, achana na yule striker. Hawa wachezaji watano ambao wameingia katika kikosi cha kwanza. Kwanza ni machaguzi ambayo unaweza kujiuliza Simba hawa wachezaji si walikuwepo mwanzoni mwa msimu, walikuwa usajili wao ulikuwa unafanywa na nani? Yaani kama wachezaji hao hawajawahi kuzungumza na klabu yote hapa Tanzania, wala hawapo Mamelodi, hawapo sijui National Al Ahly, hawapo Al Hilal Omdurman, hawapo Esperance de Tunis. Hasa wachezaji Simba walikuwa wanashindwa vipi kuwachukua dirisha kubwa? Piga hesabu hizi namba ambazo tumezungumzia hapa, kama Simba zingeanza nao mwanzoni mwa msimu ingekuwaje? Kwa sababu hao ndio sasa hivi ndio rhythm ya Simba. Na hakunaga dirisha gumu kusajili kama dirisha dogo. Sababu dirisha dogo ni dirisha la maboresho machache. Sasa hivi kumpata mchezaji mwenye kiwango kikubwa katika dirisha dogo ni ngumu. Yaani timu nyingi mchezaji wao ambao anamtegemea hata kama hataki anataka kuondoka watamwachia mwishoni mwa msimu. Lakini kama ana mkataba ni ngumu kuweza kukupa sasa hivi. Kwa hiyo unajiuliza, kwa wachezaji kama hawa Simba ilikuwa na nani ambaye amefanya usajili huu? Tunajua kuna baadhi ya wachezaji kama Tule mlinzi mwalimu ndo amependekeza, lakini hao wengine akina Luemba, wakina Anicet Oula ni klabu ya Simba. Inavyosemekana kwamba kupitia mwenyekiti ndio kuna nguvu imeweza kufanyika ya wachezaji kuweza kupatikana. Kama mwenyekiti kuna nguvu ambayo imeweza kufanyika, wachezaji wameweza kupatikana. Huyu mwenyekiti huko nyuma kwa hiyo alikuwa hahusishwi na hana nguvu kwenye swala la usajili.
Hana nguvu
Na kama hana nguvu alikuwa ni mwenyekiti wa klabu gani sasa kama hana nguvu? Kwa nini anakosa hiyo power? Hata kutoa maoni kwamba bana mimi nina connection fulani ya kuweza kuwapata wachezaji. Afrika kupata wachezaji ni kazi, wachezaji bora. Lakini ameweza kupatikana katika kipindi cha muda mfupi. Lakini hawa wachezaji ndio wanaenda kuiamua dabi ya Kariakoo. Nakwambia kabisa. Yaani kiwango cha Luemba atachokionyesha kwenye mechi ya dabi Kariakoo ndio hapo Simba anaweza kufaidika nao. Kiwango cha Anicet Oula, kiwango cha Libasa Gay, kiwango cha kina Ture, cha kina Kasari, kama kikiwa hichi ambacho tumechokiona kwenye mechi dhidi ya Tanzania Prison, mechi dhidi ya Dodoma na mechi zile za klabu bingwa zile. Nakwambiaje, kuna nafasi kubwa Yanga kupoteza mchezo. Kwa sababu gani Yanga anaweza kupoteza mchezo? Simba hapo kwenye morali, si ndio? Mambo ya uongozi na wanachama umewekwa sawa. Simba inajua nini ambacho kinaenda kwenye masuala yao ya uongozi. Kwa maana yake utulivu ule ukiwa unapatikana, automatically timu inaweza kufanyaje kupambana. Je, timu nao ipo katika hali gani? Wachezaji wapo katika viwango vya juu. Leo tumetoka kumzungumzia Allan Okello, sio vibaya. Takwimu zake za kawaida za macho ya kawaida za mabao na nafasi kutengeneza inaonekana kuwa finyu. Oula sasa hivi ana mabao mangapi kwenye ligi? Ana nafasi ngapi? Ana assist na ana bao ndani ya klabu ya Simba Sport Club, si ndio? Libasa Gay ana bao. Mwalimu ana bao tayari, anafunga. Viwango vya kina Luemba ana assist, amecheza game hapa juzi mechi na Prison ametoa assist ya bao la kichwa la Mwalimu. Rejea kwenye takwimu za wachezaji wa Yanga ziko chini kwenye eneo la viungo, na hatujui kama Pacome Zouzoua atapatikana katika mchezo. Kwa mwalimu Steve Barker kama hatoingiliwa na uongozi katika kupanga kikosi, nakwambiaje, kwa nafasi kubwa Simba kuweza kupata ushindi Kwa sababu hichi kikosi ambacho tunakiona kinachochezwa ni nguvu ya Steve Barker.
kwenye dabi.
Naweza kutengeneza kwenye mazoezi na mabadiliko ambayo sasa hivi tunaweza kumuona Lucien Derek anavaa kitambaa. Ni mabadiliko ya mwalimu ambayo ameweza kuyafanya. Umeelewa? Kama mwalimu watu ingiliwa, kwa sababu hizi mechi kubwa zina mambo mengi sana. Hizi mechi kubwa zinaweza kumfundisha kazi mwenyekiti, zinaweza kumfundisha kazi mtendaji mkuu, zinaweza kumfanya mdhamini wa klabu akaonekana si lolote kama timu inapoteza mchezo. Kwa hiyo kama ataachiwa kama hizi chance ambazo tunaweza kuiona, akaunda kikosi chake bora kama hicho tunachokiona kinacheza kwenye mfumo wa 4-1-4-1, akaondoa hofu ya uoga ya kuwatumia washambuliaji wengi kama tunavyoona kwenye mechi ya Tanzania Prison. Nakwambiaje, Yanga inawezekana ikacheza chini zaidi. Kwa sababu mpaka sasa hivi Yanga inatumia viungo wakabaji wawili. Katika hilo eneo ndo Simba inatumia wachezaji wanne. Maana hapo anacheza Libasa Gay, anacheza Chama, Anacheza Anicet Oura, anacheza Luemba hapo hapo katika sehemu za kabaji. Sasa kama Damaro na Duke Abuya wakilazimisha akae kwao, maana yake nini inakuwa? Ni hatari. Kwamba ukamruhusu Kibabage aje, ukamruhusu Shomari Kapombe aje, una nafasi atengeneze nafasi. So unajua Salum Mwalimu namna anavyocheza. Salum Mwalimu anacheza ndani ya klabu ya Simba kama anacheza zake Kagera. Yaani kama mchezaji wa timu ndogo. Maana yake anaweza kushindana nguvu na kina Baka na kina Job. Sasa kama anaweza kushindana nguvu na kina Baka na kina Job wakawa wanamuhofia na wanasema bwana sisi inabidi tukae tuungane tuweze kumzuia mchezaji. Maana yake inatoa chance kwa wachezaji wanne kuweza kufanya lolote. Na morali iko juu. Mimi na wasiwasi mkubwa huenda mechi ndio ikana mabadiliko makubwa kwa sababu pia ina nafasi. Simba akishinda mechi anamfikia Yanga pointi. Kwa ni mechi muhimu ambayo inaweza kutengeneza mazingira ya nguvu ya ubingwa, watu kuwa na imani na kikosi. Unajua imani ya ubingwa imeondoka kwa mashabiki wa klabu ya Simba na wadau wa soka. Lakini mechi ndio inaweza kufufua matumaini na mbio za ubingwa kwa klabu ya Simba Sport Club. Kwa hiyo mimi nilivyoitazama hizi mechi mbili, ujue timu kuitazama sio lazima uangalie mechi 10. Mechi mbili tatu na ukapima na performance ya Yanga na ofa ambayo wako nayo, inawezekana mechi Simba akaenda kushinda.
Kabisa.
Kabisa nakwambia. Kuna nafasi kubwa Simba kushinda huu mchezo.
Bwana, huyo alikuwa ni Boiboi na tumepiga naye story nyingi sana kwa siku ya leo, exclusive fulani vya moto, na I hope kwamba umepata nafasi ya kuweza kuenjoy. So nafikiri tutapiga story zaidi kwa vipindi vinavyofuata na ataonekana sana kupitia Bentv. Kama ulimiss madini yake, basi kuelekea dabi tarehe 1 utapata vitu vingi, yani kila baada ya siku 2 wewe hesabu kwamba utapata madini kutoka kwa Boiboi mkali. So mimi nishukrani sana brother.
Shukrani sana ndugu yangu.
Na watu walimisi sana madini.
Tupo mjini sasa hivi.
Au sio? Nakubali.
Haina noma.